Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mtazamaji wa Mwanamteule Media, bila shaka karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kwa leo ni sehemu ya tatu, nikiwa na mazungumzo na mzee wangu hapa, mzee Gerard Chuchuba ambaye tumekuwa na mazungumzo naye katika vipindi kadhaa. Lengo na madhumuni ni kufikia ukombozi wa fikra hasa kwa vijana ambao ndo tunajitafuta na kuingia kwenye harakati za maisha ili tuone safari yetu tunaifikisha kwa namna gani. Kwa wewe ambaye ndo unakutana nasi ama ndo unafungulia channel yetu unatufuatilia, cha kwanza kabisa unaweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi tunapoziweka, lakini unaweza kushare kwa wengine na kulike. Unaweza kuacha comment yako hapo, ina maana kubwa sana ukifanya hivyo ili uwe mshirika wetu mwaminifu. Nahodha wa kipindi hiki mimi ni Peter Maresa. Karibu sana mzee Gerard Chuchuba kwa mara nyingine katika kipindi chetu.
Nakushukuru sana ndugu yangu mtangazaji.
Na leo tunaendelea na mjadala wetu pale tulipokomea kwenye sehemu ya kwanza ambayo uliishia sehemu ambapo ulizungumza kwamba chagua kwa makini njia ya kufuata, tulia kwanza ndipo uanze kazi, usikurupuke. Kwamba unapoianza njia ile, unapoamua kufuata mlengo, unatakiwa ufuate kwa utulivu kama ulikosea mwanzo. Hiki ni nini hasa tunapojifunza kwa vijana, hasa kwenye ukombozi wa fikra na kupata mawazo mapya, ili kutokana na hayo mawazo basi tuweze kusogea mbele ili kulitumikia taifa letu na kwa njia zinazofaa pia na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Nakushukuru sana kwa mara nyingine. Ninapomwambia kijana kwamba asikurupuke, nina maana kwamba wapo wengine wakimwona mtu anafanya kitu fulani na anafanikiwa, na wenyewe bila kutulia na kupanga wanakurupuka, wanaanza na mtaji walio nao bila kupima kwamba watafika wapi. Na nikumbushe kwamba huko mbele niliwahi kusema huwezi kukilenga kitu ambacho hukioni. Kwa hiyo ni budi utulie kwanza, ukione kile unachokiendea, ndipo ukielewe kiko umbali gani, unahitaji kukifikia kwa hatua ngapi, utatumia muda gani, ndipo uende. Si uone tu na kukurupuka, utashindwa kukifikia. Nilikuwa na maana hiyo.
Na hilo linashabihiana sana na kile ulichokisema kwamba ukiona umeyumba tafuta njia nyingine, usikate tamaa. Ni kama vinashabihiana, moja ya falsafa zako kwamba kwa makundi hasa ya vijana, hata watu wazima, lakini kundi la vijana kwa sehemu kubwa, wengi akijaribu njia moja akakwama, mara nyingi anatumia nguvu kubwa sana mpaka afanikiwe katika njia ile ile. Lakini hapo natuambia kwamba hebu tafuta njia nyingine, usikurupuke, utafute njia nyingine ukiwa umetulia, ikusaidie kutokata tamaa. Kwa maana kwamba wengi tumekuwa tukikata tamaa kwa sababu ya kujaribu jambo lile lile kwa muda mrefu na inaonekana kama haiwezekani, kumbe tungejaribu njia nyingine tukiwa na utulivu tungefanikiwa. Hii inamaanisha nini? Wengi tumekuwa tukikata tamaa, tunakata tamaa ama kushindwa kwa sababu hatujaribu mawazo tofauti tofauti ama namna gani?
Nilichomaanisha hapo ni kwamba umekiona unachokiendea, umekilenga, unakwenda, lakini ninashauri kwamba wakati unaenda lazima ufike mahala utulie, uangalie ulipo, uangalie nyuma, uone kama kwamba bado uko kwenye mstari. Kwa kifupi, Ni kwamba usiende tu bila kutathmini kazi yako inakwendaje. Usije ukashitukia umeisha gonga ukuta, huwezi kurudi nyuma, unaanguka. Hapana, tujitahidi watu wote kuwa tunafanya tathmini ya kile tunachokifanya ili tuone kama kweli bado tuko kwenye njia au hatuko kwenye njia. Ukiona kwamba kuna mahali umesha toka kwenye mstari, rekebisha. Ukisha kurekebisha, baada ya muda tena fanya tathmini. Ukiona kwamba yaelekea ninakokwenda si sahihi, basi tafuta njia mbadala. Using'ang'anie kitu ambacho mbele unaona giza, utashindwa. Kutathmini ni muhimu, na ikibidi kubadili mwelekeo ni lazima.
Yani ile monitoring and evaluation, yani kwamba ni ufuatiliaji na tathmini. Na hili unapozungumza linashabiana sana na maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo tu, kwenye uumbaji wa Mungu tunaambiwa ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Naye Mungu alipotazama akaona ya kuwa ni vema. Hiyo ni tathmini. Yaani kila siku moja aliyofanya kazi Mwenyezi Mungu alitathmini. Alipotazama alichokiumba kwa siku hiyo, aliona ya kuwa ni vyema kwamba sasa naweza kuendelea kutengeneza kitu kingine. Na hiyo bila shaka inatufundisha kwa sehemu kubwa kwamba usijaribu tu kujipeleka peleka, kwa sababu kuna kwenda na kujipeleka, kwamba kaa chini na kufanya tathmini. Yawezekana kama ulivyosema kwamba kuna mtu ameanza na mtaji labda wa shilingi 10,000, leo ni milionea, alafu wewe unachukua shilingi milioni 500 unaziweka mle na wewe ufanye biashara kama ya yule, na hujui njia alizopitia, na hujui watu waliomtia moyo, na hujui biashara hiyo anaitoa wapi ama kwa njia gani. Sasa kikubwa ni kufanya tathmini kama ulivyotangulia kutuambia. Mara nyingi umekuwa ukisema kwamba usifuate kila ushauri unaopewa, kwamba usifuate kila ushauri unaopewa wala kila msaada. Jua wengine ni wapotoshaji, kwamba unaweza ukashauriwa lakini humo humo mwenye kukushauri anahitaji, anakutengenezea anguko. Hapa ni namna gani? Na tunaambiwa kwamba pokea kila ushauri. Wewe hapo umetufundisha kwamba sio kila ushauri ufanyie kazi. Hapa inamaanisha nini?
Kwanza ni kushukuru kwa kukumbusha kwamba Mungu mwenyewe aliyemuumba binadamu kwa mfano wake, kwa sura yake, alikuwa anafanya tathmini. Yeye ambaye ana akili isiyokuwa na mipaka anafanya tathmini. Mimi mwenye akili ndogo niende tu bila kufanya tathmini, hii haitakuwa sahihi. Pili, ninapoonya kwamba usifuate kila ushauri unaopewa wala usipokee kila msaada unaopewa, nina maana kubwa sana. Kuna misaada mingine unapewa, kumbe huku unanunuliwa. Hivi sasa tunalia na ukatili wa kijinsia kwa sababu mabinti wetu wanapewa misaada. Mathalani, yupo bodaboda anataka kukusaidia, huu unawahi kufika shuleni. Ukitaka kulipa anasema usijali. Wewe unaona hii sawa sawa, pole sana. Ukikubali namna hiyo, pole sana. Dunia hii hakuna cha bure. Ukipokea kitu unadhani cha bure, gharama yake itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba kupokea misaada bila kufikiria, kwa mfano huo mathalani niliotoa wa binti na bodaboda, hapana, usifanye hivyo. Hata ushauri unaopewa, ukipewa ushauri, kakae chini faraga ufikirie. Mtu analima zao fulani, Anafanikiwa, anakwambia wewe umekazana kulima mahindi, nenda ukalime mpunga, unalipa zaidi ya mahindi. Unakurupuka majaruba hunu, unakurupuka unaenda kukodi majaruba. Yule anayekukodisha majaruba anakupa eneo lililoshindikana, yeye analijua. Usipobahatisha mwaka huo mvua ikawa juu ya wastani, hata mbegu iliyotupa humo hutairudisha. Kwa hiyo amekupa msaada ili uende ukamsafishie majaruba yake, ukamjengee matuta mazuri, halafu akwambie sasa bwana, mwaka jana ulifanya ujinga, hakuna nilichopata, hebu ondoka katafute kwingine. Umepoteza muda wako, umepoteza nguvu zako, umepoteza na mtaji. Nilimaanisha hicho, usifuate kila ushauri unaopewa wala usipokee kila msaada unaopewa, tafadhali.
Na tunaambiwa kwamba mwanadamu ana uwezo mkubwa sana ambao akiutumia hawezi kuumaliza wote, kwamba Mungu ameweka kwenye akiba ya mwanadamu kitu kikubwa sana kiasi cha kwamba ukitaka kukitumia hicho kilichomo ndani yako huwezi ukakimaliza. Ina maana ni benki kubwa sana. Sasa mara nyingi tunashauriwa kutumia angalau unapotoka hapa duniani wewe umetumia angalau hata nusu ya kile ambacho Mungu amekupa. Sasa ulipokuwa unazungumza hapa ndo nikakumbuka kwamba kuna muda wa kutumia akili yako mwenyewe. Kuna rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete wanasema za kuambiwa changanya na zako. Ukiambiwa changanya na zako, jaribu kuona kama zinaweza zikaendana. Kama ziendani, tumia za kwako. Na mwisho wa siku uepuke sana kutumia za mwingine bila za kwako hata kidogo. Inaonekana kwamba sasa wewe ni tegemezi, huwezi kujisimamia, huwezi kusimamia maamuzi yako. Kuna kitu kimoja ambacho Mwalimu Chuchuba umekuwa ukifundisha bila kujua kama unawafundisha watu. Kuna usemi mmoja kwamba ukihitaji mtaji wa kufanya biashara ugawe sehemu tatu. Umekuwa ukitumia sana falsafa hiyo kwamba ugawe sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, yani ile theluthi ya kwanza uitumie kuanzisha biashara, lakini theluthi nyingine iwepo kwa ajili ya kujaziliza endapo kutatokea shida kwenye ile biashara. Kama ikitokea kwamba labda anguko ama myumbo, unachukua ile theluthi moja unaongezea pale. Lakini tukumbuke kuna theluthi ile ya tatu yenyewe unaitunza kama akiba, ili ikitokea myumbo kwamba hii theluthi ya kwanza imekwama na hii theluthi ya pili imepotelea mle, haka katheluthi kingine kadogo kalikobaki kaweze kukusogeza mbele. Mbinu hizi unafikiri kwamba Watanzania tunazitumia hata kwenye mambo ya kilimo, hata biashara, hata mifugo, ama mtu akipata mtaji wote anatupia pale anaanza biashara?
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba pamoja na watu kuwa tumesoma, tulio wengi tumesoma, lakini swala la kutokurupuka hatujalizingatia. Waliosoma ndio kabisa ni wepesi kukurupuka kuliko mtu aliyekulia kijijini akajatazama mazingira, anajua mvua nzuri ni ile inayonyesha mwezi ukiwa mashariki, ile inayonyesha kuandamisha mwezi ni ya mashaka. Wakulima kijijini wanalijua hilo, lakini sijamsikia mtu wa msomi wa kilimo na kadhalika akishauri kwamba jamani, mvua za kutegemewa ni za hivi na hivi na hivi. Wanakalia kusema kwamba yaelekea mwaka huu tutakuwa na mvua za wastani na kidogo juu ya wastani, hawana hakika. Sasa ndugu yangu, ninaposema mtaji ukiugawa hivyo, kuanguka kuko pale pale. Ile theluthi moja ya kwanza na ya pili zikipotea, unaanza upya. Kuanza upya Ni kitu muhimu, maana kinakwenda kusisitiza lile neno lililosema usithubutu kukata tamaa. Ukianguka inuka, songa mbele. Sasa ulikuwa na fimbo tatu za kutembelea, mbili zimevunjika na ile ya tatu umeishaipoteza nje. Utabaki umelala hapo hapo mpaka patikane Msamaria mwema aje kukuinua. Kama akichelewa basi fisi watakushughulikia. Nilikuwa na maana hiyo.
Kundi la Watanzania hasa vijana, najua mimi huwa nina kesi kubwa na vijana wenzangu ambao mara nyingi kwenye hiki tunachokizungumza tumekuwa tukikumbwa sana na madhira ya wanasema si kauli nzuri sana, lakini wanatumia neno kuingizwa mkenge, kwamba wewe una shilingi milioni 2, hebu twende tukafanye biashara sehemu fulani. Kumbe anayekuambia hana hata thumuni, hana hata shilingi 100. Kwa maana kwamba ukiingia kwenye 18 wewe ndo unakuwa mtu wa kumuinua yule anayekushawishi. Lakini mwisho wa siku tumetumia vipaumbele vya watu wengine, na wewe kwenye matamko yako, kwenye mazungumzo yako ambayo tumefanya hasa kwenye moja ya maandiko ambayo umeandika, unasema kwamba mwanadamu ni nafsi huru, usikubali kuwa kopi ya mtu mwingine. Sasa wengi tunakuwa nakala ya mtu mwingine, kwa sababu Mzee Gerard Chuchuba hapa anafanya biashara ya vitumbua na wewe unaanzisha biashara ya vitumbua, na hicho kimechukua nafasi kubwa sana Usukumani. Nimejifunza kwa sehemu kubwa, lakini watani zangu wa haya kule nimejifunza kitu. Mara nyingi hawana biashara za kubeba kwenye sinia, anakwenda anauza maparachichi. Yeye biashara yake utamkuta nyumbani, kwa sababu akibeba kichwani ni kama ameishusha hadhi, lazima utaigeuza geuza, utamwambia sinunui, endelea na safari. Sasa ukimkuta nyumbani, biashara yake inakuwa na thamani. Umesema mwanadamu ni nafsi huru, kuna muda wa kujiamulia maamuzi yako, usiwe kopi ya mtu mwingine. Na leo vijana tumekumbwa na maisha laini, wanasema tunahitaji kamserereko, yani tunahitaji kufanikiwa bila kufanya kazi za kutoa jasho. Na mara nyingi ndo hivyo, unakuja kugundua ugomvi kati ya baba na mama. Aidha mama kaingia kwenye mkopo ama biashara ambayo baba hajui, ama baba kaanzisha biashara kwa kutumia pesa za familia. Kupitia fungu hilo hata mama hajui, familia haijui. Mwisho wa siku akianguka ndo tunajua kwamba huyu ameyumba, kuna kitu hakiko sawa. Na wengine wamekimbilia kujiua, kujinyonga, kunywa sumu na nini, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Nini dawa ya hili? Nini dawa ya hili? Kutojisimamia, kutumia vipaumbele vya watu wengine.
Kwanza nikupe mfano wa hasara ya kukurupuka. Nilipokuwa bado niko mtoto, sijaanza hata shule, pale kijijini kwangu eneo la soko kulikuwa na maduka mawili tu, na hayo maduka mawili yalikuwa yanaangaliana. Sasa wakaja wakatokea watu wengine kutoka walikotoka, wakajenga maduka mengine kama 8 hivi, wakajenga majengo mazuri tu. Kabla hata sijatoka kijijini kwenda kusoma mbali, yale maduka yaliyofuata mkumbo yote yalifilisika. Yalikuwa kama 8, yote yalifilisika. Wakafunga milango, mchwa ukaila mpaka majengo yakaanguka. Hilo ni moja kati ya mambo yanayofanya ukikurupuka ujue tu utaanguka. Sasa kulingana na swali lako kwamba tusifanye kutaka kuwa nakala ya mtu, ni bahati mbaya sana kwamba watu tuliotawaliwa na wazungu daima tunadhani maendeleo ni kuwa kama mzungu, ni kula kama mzungu, ni kuvaa kama mzungu, ni kufanya Kila kitu mpaka na nyumba, tunaangalia mzungu anajengaje na sisi tunajenga vivyo. Si sahihi. Angalia mazingira yako, nenda kulingana na mazingira yako. Na kitu kimoja mathalani kinachoniudhi sana ni hawa wanaojenga nyumba kama walivyoziona zile ya nchi hizo tunasema za Scandinavia. Paa inaenda kama inakwenda mbinguni, na sisi nchi za joto huku tumejenga hivyo hivyo. Miji mingi utakuta paa zinakwenda juu. Anaona amefanya kama alivyoona Ulaya, kwa hiyo ameendelea kama Ulaya. Asijue kwamba wale wanajenga hivyo kwa sababu za kijiografia, kwa sababu za kisayansi. Wanajenga nyumba zenye paa za kuteremka, za kwenda juu sana, ili theluji itakapodondokea iende kaanguke chini, isibaki juu ikarundikana ikawa barafu, paa ikawaangukia wakafa. Sasa we ndugu yangu, uko Tanzania karibu na Ikweta, unajenga nyumba inayofanana na nchi za Scandinavia na nchi za Canada.
Na mara nyingi ukimuuliza kwamba kwa nini umejenga hivyo, anasema nimejenga tu kwa sababu ni mfumo, itapendeza.
Atakwambia ninaenda na wakati. Unaenda na wakati, wakati wako ni wakati wa nchi za joto. Unaenda na wakati wa Canada, wa Scandinavia. Pole sana. Huo ni ujinga. Lazima ufanye kitu ambacho kina mantiki. Ukiwa unafanya vitu visivyokuwa na mantiki, eti umesoma, hamna kitu bwana. Tumepoteza hela ya Mtanzania, kodi ya Mtanzania kukusomesha, lakini hujaelimika. Kwa hiyo nilikuwa siku zote mimi naona vibaya Mwafrika mweusi na weusi wake anajifanya kama mzungu anavyofanya. Si sahihi hilo, nina maana hiyo.
Hapa naona kwenye moja ya vipengele vyako huwezi kuwa jasiri ama huwezi kuwa na ujasiri mkubwa kama hujajiamini. Bado tunaongezea hapo hapo kwa sababu tumeona huyu mtu anatumia vipaumbele vya mtu mwingine, lakini kilichompelekea mpaka kufikia maamuzi hayo ya kutumia ya kuwa kopi ya mtu mwingine ni kutokuwa na ujasiri. Mtu mwenye ujasiri huwa anatembea kwenye vipaumbele vyake, haogopi hasara, haogopi anguko, kwa sababu anguko lipo tu. Anajua ikitokea ameanguka, basi maisha mengine yataanza, kama ulivyotangulia kusema pale kwenye zile theluthi tatu. Imeanguka moja itainuliwa na ya pili, imeanguka ya pili, hii ya tatu itaziinua zote hizo. Inawezekana mtaji wa kwanza uliferi, mtaji wa pili ukaferi, mtaji wa tatu ukainua, ukaziba ile gepu la mitaji yote ambayo umepata kama hasara. Sasa hapo unasema kwamba kwa mujibu wa andiko la Orison nafikiri falsafa zake unatembea tembea humo, ni kwamba huwezi ukajiamini ama ukawa na ujasiri mkubwa kama hujajiamini na kuwa na uhakika wa hicho unachokikusudia. Kwamba huwezi ukajiamini kama huwezi ukawa na ujasiri mkubwa kama hujajiamini juu ya hicho unachokikusudia. Hii inatufundisha nini?
Kwanza nikupe mfano wa mtu anayejiamini. Mwangalie Masai amechunga ng'ombe wake. Simba wako pale wanamwangalia, hawathubutu kusogea. Wanamjua mpaka simba amejua kwamba Masai sio wa kumkabili. Maana Masai anajiamini, simba kija tutapambana na nitamshinda. Kama anaweza akapambana na simba mpaka akamkata mkia, akapeleka kwa wazee ili waweze kumtangaza kwamba na yeye ni jasiri, wewe unawezaje kufanya mambo bila kujiamini? Kila unaposikia sauti nyuma yako unageuka, huku muda unapita. Kile ulichokuwa unakifuatilia ukigeuka unakuta hakipo. Anza kujiamini kwamba ninaweza.
Kama nitahitaji msaada, nitaomba msaada kwa wakati ninaoutaka. Sio ukiweka mkono unatoa, unaanza kwanza kuuliza, hautafika. Kwa hiyo swala la kujiamini duniani ni muhimu sana. Tusibabaishwe, vijana na washauri wasibabaishwe na mpita njia. Hapana.
Na kuna usemi mmoja nafikiri wakati wanazungumza hapa nimekumbuka, kuna msamiati mmoja si nzuri sana lakini inatia moyo kwamba ukiwa unasafiri usijaribu kuponda mawe kila mbwa unayemuona njiani, kwamba kuna muda inabidi ufocus na kile unachokifanya. Hizi kelele za njiani humu zinaweza kukutoa kwenye reli. Kwa hiyo tukiunganisha hapo hapo, tuna muda wetu unakimbia kweli kweli, tufanye majumuisho, lakini neno la kuwatia moyo vijana, kwa sababu taifa likiwa na vijana wenye maono chanya tunaweza tukavuka. Kanisa likiwa na vijana wenye maono chanya tunaweza tukapata viongozi wazuri, kwa sababu walioko huko magerezani huwa wanajifunza, utakuta ni wana majina ya Kikristo, ya Kiislamu, kwa maana kwamba wametoka kwenye dini lakini bado wanatenda maovu. Utamkuta kuna mtu anaitwa Peter lakini yuko gerezani. Utakuta kuna mtu anaitwa Gerard, kuna mtu anaitwa Saidi. Majina matakatifu hayo hayo ndio tunakwenda nayo kwenye vitendo vya hovyo. Mwisho wa siku tunakuwa si wale sasa ambao tunatazamia kwamba tunaweza tukalivusha taifa ama kanisa. Nini neno lako la kutia moyo vijana hawa ambao wapo kwenye harakati za kujitafuta maishani, harakati za kuanzisha familia, harakati za kuanzisha biashara, harakati za kulijenga taifa, wengine wanawania nafasi mbalimbali za uongozi? Nini neno lako la kuwatia moyo?
Nirudie tena, nilisema tunapowalaumu vijana wa siku hizi si sahihi. Ni afadhali tuanze kusema wazazi wa siku hizi. Sisi wazazi, sisi wazee ndio tumewaonesha mfano mbaya watoto wetu. Wanasema mtu ni kile akilacho. Sasa watoto wetu wako hivyo kutokana na kitu mawazo tuliyowalisha. Walituona sisi wazazi wao tunapokea pesa tusizozitolea jasho, kwa hiyo na wenyewe wanabweteka, na walituona sisi wazazi wao kukicha tunakurupuka tunaenda tunakokwenda, tukirudi tumechoka tunalala bila kuzungumza na watoto na kuwauliza, ehe, leo shuleni mlifanya nini, mlijifunza nini? Hatuwaulizi. Halafu baadaye mwisho wa mwaka wakileta matokeo, amejitahidi sana, ana C3 katika masomo 12 kama wanayosoma sekondari, yaliyobaki ni D, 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 D. Tunawagombeza. Unamgombezaje wakati hukufuatilia anaendaje, ukawa unamsaidia kumwelekeza, unamgombezaje? Kwa hiyo nasema hivyo walivyo ni kutokana na kile tulichowalisha. Kwa kizungu anasema we are what we eat. Kwa hiyo watoto wetu, vijana wetu wana aksi kile tulichowalisha. Sasa tufanyeje? Sasa hivi naona kama kuna mwamko wa kitaifa wa kuanza kufanya tathmini na kufanya mabadiliko katika mihitasari ya masomo. Wameanza kufanya marekebisho katika mihitasari ya masomo. Mimi nilishalalamika siku nyingi, na kuna RIO moja ni rafiki yangu sana, nilisha mkalia shingoni nikamwambia, nyie mbadili mihitasari ili watoto wetu wasome vitu ambavyo vitawasaidia, ambavyo vinaweza kutumika. Akawa kwa kuwa ni mkubwa, nikawa nikimwangalia naona kweli ameelewa, na kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa sana, si mtu wa kukurupuka na ni mchapakazi. Nadhani aliyapeleka mbele kwa wenzake. Kuna kazee kamoja kaliniambia kwamba mihitasari yetu tusiyoifanyia, kwa hiyo wamefanya marekebisho, nashukuru. Kwa hiyo nifupishe kwa hivi.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako ili kufuatilia mazungumzo haya, na hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya ukombozi wa fikra kwa vijana, nikiwa na mzee wangu hapa, mwalimu na baba yetu Gerard Chuchuba, ambaye pamoja na umri wake lakini kichwa chake bado kipya kweli kweli. Fikra zote ama kile anachokitoa kama sehemu ya msaada kwa vijana kinakuwa na mashiko na kimeshiba kweli kweli. Nikushukuru sana kwa ambaye umetenga muda wako kufuatilia mazungumzo haya. Kama ndo unaungana nasi, tunakusihi usubscribe na ugonge ile alama ya kengele, uiguse ile alama ya kengele kwa ajili ya kupata machapisho tu pindi tunapoyaweka, yatakufikia hapo. Lakini pia usisahau kulike na kuweka mapendekezo yako hapo, yani comment. Nikushukuru sana mzee Gerard.
Mungu atubariki sana wote, tukutane Mungu akitupa kibali tena. Asante sana.
Asante sana. Uwe na siku njema, asante na kwaheri.